Bwana brother, mambo vipi?
Kwema kwema.
Bwana, mimi naitwa Masazi, natokea Masazi TV. Nimekuja mtaani kushare na nyinyi mawili matatu. Brother, kama mfanyakazi wa pikipiki, unaweza ukaniambia mazingira yako ya haraka haraka, una familia, huna familia?
Familia sina. Kuna mkataba kwamba inakuwa ni unafanya kazi, unajua kabisa una malengo nacho kwamba kitu hiki nikimaliza kinakuwa cha kwangu.
Brother, katika mazingira yako ya mkataba unaozungumzia, namaanisha kwamba unakuwa una save hela, unalipa kwa siku, unalipa kwa mwezi?
Kwa mimi nimechagua kwa siku, kwa sababu sisi vijana bwana, kuweka hela kidogo changamoto.
Brother, nakwambia vijana kuweka hela ni changamoto. Brother, umeniambia kwamba wewe unafanya kazi kwa mkataba. Hebu naomba unielezee katika mkataba wako unalipa kwa siku, wiki au mwezi?
Mkataba wangu nalipa kwa siku, kwa sababu sisi bwana kuweka hela kidogo changamoto, kwa sababu unaweza ukakaa na hela ya bosi ikatokea dharura, ushaelewa, ukaitumia na bosi wenyewe akakuelewa, atataka pikipiki yake. Kwa hiyo ni bora upeleke hela kwa siku ambayo unajua kama nimekosa, lakini hela tu nishapeleka. Inakuwa rahisi sana. Ndio.
Sawa. Mimi ningeomba kujua brother, umesema huna familia, lakini pia unaelezea changamoto kwenye upande wa pesa. Hivi matumizi yako yapoje? Hebu tupe mlolongo huo katika maisha yako, matumizi yako yapoje mpaka inasababisha huo ugumu katika uhifadhi wa pesa?
Hapo changamoto ipo. Sababu nakuta muda mwingine hela upati ya kutosha. Ushaelewa. Kwa nakuta sometimes inabidi wasu sana. Ndio maana nakuta sisi vijana wengi yani kuweka hela inakuwa changamoto hapo. Kwa ndio maana mtu ukiamua ni in short kwa siku, yani sababu ukiangalia matumizi kwa bodaboda ukisema utumie kwa siku, yani kama reality unavyokula watu wengine, unakuwa mtu utoboi. Sababu pati kikubwa iko sana cha kusema ule vizuri. Tunakula tu kiasi kiasi. Mwenyezi Mungu anasaidia tunaishi hivyo hivyo.
Point yetu kubwa ya siku yetu ya leo ni kwamba bodaboda ni usalama wetu. Sawa eh? Ningeomba kujua wewe ni kitu gani unaweza ukawaambia watu kwamba na kuwaaminisha kwamba bodaboda ni usalama wetu kama kijana unaofanya kazi ya bodaboda.
Hapo yani kuaminisha kwanza bodaboda kwanza ni mtu muhimu kwanza. Yani kwenye aniliu, sio kwenye mtaa tu, yani hata kwenye aniliu street there bodaboda ni mtu muhimu, kwa sababu nakuta mtu anapata dharura unamchukua huyo huyo. Kwa sababu yani inatusevu sana bodaboda. Sababu watu wengine wenye hali ya chini, sababu waweza akachukua usafiri wa 15,000 au 20,000, wakati kuna usafiri wa 3,000 ambao bei yake cheap. Kwa hapo kidogo kuna urahisi fulani hivi. Yeah.
Bora tunachotaka kukijua sisi katika usalama wa pikipiki ni kuna vitu lazima viwepo kama dereva pikipiki uwe navyo. Cha kwanza ni helmet, cha pili ni dressing code ili kuweza kumshawishi mteja. Hivi brother, mara mwisho kutumia helmet wewe ni lini?
Mara mwisho make bwana. Mara mwisho nilivyoenda mjini nakumbuka. Kwa sababu kwa huku mitaani kwetu huku ukisema uvae helmet, sababu hata abiria yenyewe nao mara nyingi tunaopakia huku yani hawaulizii vitu hivyo. Ushaelewa? Lakini kwamba unaenda juu ni lazima uvitumie kwa sababu ni usalama kwako na abiria wako ambaye unayembeba.
Kwa hiyo unachokimaanisha brother ni kwamba unaangalia usalama unapoenda town, lakini unapokuwa mtaani hamna usalama, si ndio?
Kwa huku mtaani huku sio sana, kwa sababu hata ukiangalia bodaboda wengi wa huku mtaani hawatumii naniliu helmet, kwa sababu ni hapa na pale, safari tu fupi fupi. Yeah.
Lakini helmet ina umuhimu.
Helmet ina umuhimu sana
Kwa hiyo wewe unavaa helmet kwa ajili ya usalama wako au kwa ajili ya usalama wa abiria?
kwa usalama wote.
Usalama wa wote.
Yeah.
Mbona sasa huna helmet hata moja brother kwenye pikipiki?
Helmet siwezi nikatembea nazo kwa sababu kwa huku kidogo changamoto, tukisema tufunge na helmet tutakuwa tunapata tabu. Yeah, kwa usafiri wa huku, kwa njia zetu za huku.
Tabu kwenye kipengele gani hapo kwa baba?
Sababu nakuta mtu unaweza kupakia niliu abiria wawili, kwa unakuta zile element Wengine abiria wengi kwa huku hawapendi element. Kuna kutetea tena zinakupatia na changamoto kwenye kuzifunga. Ya.
Hivi sheria inaruhusu kupakia abiria wawili?
Sheria iruhusu.
Sasa mbona nyinyi mnaruhusu kupakia abiria wawili?
Ndio ishakuwa tena. Utafanyaje?
Brother anakuambia ndio ishakuwa tena, unafanyaje? Kwa hiyo unaamini sana kuliko kwenye hela kuliko afya yako na usalama wako brother, si ndio?
Vyote vyote ni vya muhimu.
Okay, brother anakuambia vyote vyote ni vya muhimu. Anachoangalia yeye ni pesa, haangalii usalama, haangalii chochote. Unakosea brother?
Hamna.
Sasa mbona unakubali kuumia kwa sababu ya pesa?
Ndio hivyo utafanyaje? Ya.
Hivi moyo wa pikipiki ni nini?
Moyo wa pikipiki ni mashine.
Mashine gani?
Mashine tuseme kama hizi tunazoendesha sisi ni boxer. Ya. Ko yani ni moyo kabisa wa pikipiki ni mashine, engine. Ya. Engine ikiwa standard ndio ufanyaji wa kazi unakopo mzuri.
E bwana, brother anakuambia moyo wa pikipiki ni mashine ambayo ni engine. Je, wewe mwenzetu na sisi fans wetu unalikubalia hilo jambo? Kama unalikubali fans wetu, basi utaweza kucomment hapo, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu ya Masazi TV. Tuko live mtaani, tuko na wanetu wa Chamazi Magengeni. Tuko na wanetu wa Chamazi Magengeni brother. Anyway, shout out kwenu, asante sana brother, shukran sana.